Hivi ulishawahi kujiuliza kuwa dunia iliwahi kuwa na pete kama sayari ya Saturn? Mimi naitwa Samir Salum, mwanahabari wa sayansi ya anga, na hii ni Darubini ya Ulimwengu. Utafiti mpya umeonyesha kwamba dunia iliwahi kuwa na pete kama sayari ya Saturn takriban miaka milioni 466 iliyopita. Timu ya watafiti iliyoongozwa na Andy Tompkins, profesa wa sayansi ya sayari kutoka chuo kikuu cha Monash nchini Australia, iligundua makorongo mengi ya kale ya athari za miamba mikubwa ya kale, yani impact craters, na mengi yao yamepangwa karibu na mstari wa equator. Hili linashabiana na kile ambacho tungetaraji kama dunia ingekuwa na pete kama sayari ya Saturn ambazo zilikuwa zikianguka katika uso wa dunia. Inakadiriwa kuwa asteroid kubwa iliwahi kupita karibu sana na dunia ikiingia ndani ya kitu kinachoitwa root limit, hali ambayo ilisababisha asteroid hiyo kuvunjika vipande vidogo na kutengeneza mfumo mzuri wa pete. Pete hizi zingebaki angani kwa mamilioni ya miaka. Hii ilitokea kipindi ambacho viumbe vya kale vilianza kutoka majini na kuhamia nchi kavu. Kwa hivyo viumbe hao wa kale walikuwa na bahati ya kuona pete hiyo kama tu wangetazama angani. Sasa nini kingetokea kama dunia ingekuwa na pete kama sayari ya Saturn? Kwanza, pete hizo zingelazimika kuwa za miamba mikubwa, kwa sababu zingekuwa za barafu zingeyeyuka haraka. Kama ungeishi kwenye nchi ambazo zipo kwenye mstari wa equator kama Brazil na Kenya, ungeona mstari mwembamba wa mwanga angani. Kituo cha kimataifa cha anga cha ISS kingekumbana na matatizo ya kugongana na mawe, hivyo kingelazimika kuzunguka juu au chini ya pete hiyo ili kuepuka hatari. Darubini zilizopo ardhini zingekuwa na wakati mgumu kuona kupita mfumo wa pete. Vivuli vya pete hiyo vingekuwa na athari kubwa kwa kilimo na uzalishaji wa oksijeni na pengine kusababisha dunia kuwa na baridi zaidi. Kurusha roketi kutoka ardhini kungekuwa na changamoto kubwa kwa kuwa zingehitaji kupita kwa umakini kati ya pete ili zisipate uharibifu. Hayo ndo yangetokea kama dunia ingekuwa na pete kama sayari ya Saturn.